Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, my friend, the Governor, Kisii County, my friend, the Solicitor General and the Principal Secretaries here, the Chairman and the Directors of various parastatals, wananchi wote amujambo, abantu baminto mbuya more, ng'oroki ngobwanchani, mbuya more naende. Your Excellency, kama sijaendelea, I want to recognize and acknowledge the presence of our principal secretaries here. We have our brother, our neighbor, mtoto yetu hapa karibu, Mheshimiwa PS Interior Omoro yuko hapa, makofi kwake. Tuko na msichana wetu kutoka Busia, pahali nifanya kazi sana kama district commissioner, anaitwa Susan Mang'eny. Hii mambo mnasikia maajabu imefanyika ya Hustler Fund na mengine, mtoto wa bidii sana yuko hapo. Mtoto wetu ambaye tunashukuru Mheshimiwa Rais kwa kumpatia kazi Solicitor General wetu Shadrack Kamose, makofi kwake. Your Excellency, katika serikali yako umetupatia machairman katika parastatals yetu. Michael Nyachae iko hapa ambayo ulipatia chairman ya Development Bank hapa Kenya. Tuko na chairman Nyambati ambaye tena ni chairman wa parastatal yako moja, yuko hapa na sisi. Tuko na Julius Ogamba ambaye ndio chairman wa KenGen, yuko hapa. Tuko na HT Commodity Fund ambaye ni chairman, yuko hapa. Tuko na madirector wengi na members wa council wa university ambaye vile serikali yako umewaweka mbele, wako hapa, wasimame kwa haraka. Madirectors hawa ni wale ambaye Mheshimiwa Rais kwa mwaka moja ameweza kupatia kazi. Vile vile mketi, Mheshimiwa Rais, Chief Executive Officers katika parastatals ya serikali umetukumbuka sana. Tuko na Nora Ratemo ambaye ni CEO wa Kenya Development Corporation. Tunashukuru sana vile ulifanya, Your Excellency, mtoto wetu hapa nyumbani. Tuko na Moriasi Youth Fund ndio CEO, tunasema asante sana. Tuko na wengine wengi, Geoffrey Monari, kijana wako wa bidii ambaye tunafanya kazi pamoja kwa mambo ya University Fund na new funding model katika university. Monari yuko hapa. Tuko na Gerson Otachi, chairman ya National Land Commission, ambaye tena ni mtoto wa jamii ya Abagusii. Tuko na Profesa Ratemo Michieka ambaye ndio national chairman wa National Research Fund, hapa mtoto ya hapa nyumbani. Tuko na Florence Omondi ambaye ndio Deputy Commissioner General katika prisons yetu, yuko hapa na sisi. Tuko na Enerovino mtoto wetu EPZ ambaye iko hapa na sisi. Tuko na Dr. Bosire ni mtoto ya hapa ambaye ni ambassador kule UNESCO, yuko hapa. Na tena tushukuru sana Your Excellency kwa sababu tuko na Vice Chancellor tatu, Nyariki Murang'a University yuko hapa na sisi. Vile vile hivi majuzi, Your Excellency, tunatoa shukurani kwa sababu watoto wawili wa hapa Gusii, kijana Nathan Ogechi ndio sasa Vice Chancellor wa Kisii University kupitia vile wewe ulitoa mkono yako, sasa hiyo kijana ataweza kazi ya Kisii University. Tuko na kijana tena wa sehemu hii ambaye ndio atatimiza ile ndoto yako ya Open University of Kenya ambaye ni Richard Omwenga, vile kutoka hapa, hata baba yake alikuwa chief katika sehemu hii. Tuko na viongozi wa walimu KNUT iko hapa, tuko na msimame tafadhali, KUPPET wako hapa, tuko na principals wangu wako hapa, tuko na deputy vice chancellors, Kama Ribururu Rongo University yuko hapa na wengine wengi professionals ambaye mimi ni patron wao kutoka Kenya mzima. Mugaka Mabea, timu yako iko wapi? Najua imetoka kila sehemu Kenya, wako hapa ambaye ni watumishi wa serikali, hata county commissioner wako Trans Nzoia iko hapa, na wote hawa wanatumika na ndugu yangu Achoki ambaye wote wako hapa. Your Excellency. Your Excellency, leo nataka niseme matatu peke yake. Leo ni siku ya shukurani kwa Mwenyezi Mungu, tukikumbuka pahali tulikuwa na pahali tuko. Nashukuru kwa makanisa yote ambayo imefika hapa. Your Excellency, tukitoa shukurani, mimi kwa hii jamii ya Abagusii nataka niwaambie kitu moja na mbili kama natoa ushuhuda. President William Ruto yule mnaona hapa, nataka niwatolee ushuhuda kidogo, kwa sababu kwa vile nakaa na yeye na nimekaribiana na yeye, nimeweza kumjua zaidi na tena sana kuliko vile nilikuwa namjua hapo mbeleni. One, ukisoma kitabu ya Galatians 5:22-23 inasema the fruits of the Holy Spirit, kwamba kila Mkristo, wewe na mimi ambaye tuko hapa, ile matunda ya Roho Takatifu wewe iko naye. Mimi Machogu nikiangalia mimi sangine huona kama kasoro iko kidogo, lakini wakati niangalia rais wangu nikaona ile yote imewekwa hapo, the fruits of joy, the fruits of peace, the fruits of love, humility, forgiveness, faithfulness. Nikaona yeye iko naye. Abagusii, kwa nini niseme hivyo? Kwanza mimi sangine huwa roho ngumu kidogo kusamea mtu, lakini huyu rais wetu wa Kenya, yeye akasema wote ni watoto wa Kenya, tukae pamoja, tuwe na ushirikiano, tufanye kazi pamoja kwa mapenzi, tuwe na amani. Ndio ndugu yangu Simba Arati, yeye iko hapa, tumeenda pamoja kule Ikulu. Mnajua vile alikuwa anasema mbeleni. Jameni, Mungu ni mwema, si sasa tuko pamoja. Mtoto yenu ambaye wakati nilienda kwa Mheshimiwa Rais nikamwambia hii kijana ndio nguvu naye ikiingia kichwa sangine ulete maneno, kijana wetu Fred Matiang'i akaniambia yeye ana maneno hata kidogo, hata akaniambia ita wazee mwambie karibu tuko pamoja. Ajitaria maajabu abantu wa minto. Na mimi nikafuata hiyo, akasema wote wafike tujenge Kenya pamoja, tuwe kwa serikali moja, kwa sababu serikali ni moja ya Kenya ikiongozwa na Mheshimiwa William Samoei Ruto ambaye iko hapa. Kwa hivyo niwatolee ushuhuda kwamba huyu mnaona hapa, ile nawekwa huko kwa fruits of the Holy Spirit, mimi nikihesabu yote naona iko naye. Ya pili ambayo ningetaka kuambia kama elder wa kanisa, wakati yule ambaye alikuwa mtumishi wa Mungu, alikuwa mfalme anaitwa Solomon, aliambiwa nini utahitaji nikufanyie? Ukisoma kitabu First Kings 3 verse 3 to 5, akasema sitaki mengi, sitaki ngine, lakini nipatie hekima, nipatie maarifa. Leo Kenya hii, mimi Your Excellency, nikiamka asubuhi, nikilala jioni, mimi kuombea mambo mawili matatu, lakini ile moja ambaye nimeona kwako, kwa sababu pahali nilikuwa wakati uliniteua kama waziri wako wa elimu, kulikuwa na giza. CBC ilikuwa hakuna mwelekeo, mambo ya TVET ilikuwa imekwama, universities yetu karibu yote ilikuwa inaangamia, lakini wewe hekima yako, maarifa yako, ukaweza kutoa mwongozo, na kupitia mwongozo wako ikawa rahisi, kwa sababu sasa yangu ikawa ni utekelezi, na mimi nikasema kama nimepewa wajibu wa kutekeleza peke yake, jameni, nitashindwa hiyo? Omwana wo mugusi nasinywekyo omusacha oyo rega. Mimi nikiomba Mungu na si kwa heri peke yake, nikiona pahali nchi yetu ilikuwa Vile Nehemia ile ukuta Kenya, jameni, pengine wengine hamjui pahali tulikuwa, ilikuwa hali ngumu. Tukiingia tulikuwa tunasema madeni tutalipa aje? Mambo yote ilikuwa imeenda, imeharibika. Lakini leo kupitia kwa maarifa na hekima ambaye si kutoka kwa binadamu lakini kwa Mwenyezi Mungu, madeni ile ambayo Kenya ilikuwa naye, sisi tunafurahia wewe Your Excellency, kwa sababu umeshika usukani na madeni inaendelea kulipa. Ila hata watu hawakufikiria, kwa sababu walifikiria katika miezi 3 nchi ya Kenya itakuwa taabu, lakini huyu Mungu amemwonyesha, amempatia hekima na maarifa. Ntoko musabira ko muranje mwanjire tumusabire ingine hata Hustler Fund ambaye itabadilisha nchi yetu. We are going to transform this country. Ile ujuzi ile wananchi wanaendelea kufaidika kutoka kwa hiyo na mipango mingi ambayo wameleta ya serikali, mimi nawahakikishia Kenya itakuwa ile ambayo tulikuwa naye. Na kujenga ukuta wakati imeporomoka, iko kipindi ambaye kama Wakenya lazima tufikirie kidogo, lakini katika miaka ijayo kidogo chache mtaona kwa uongozi ya William Samoei Ruto Kenya itakuwa kwingine. Mwisho kabisa, Your Excellency, ni ile ambaye kitabu napenda sana ya Exodus kutoka 35 15 17, wakati Moses alipatiwa jukumu ya kutoa watoto wa Israel kutoka kule Misri kuwaelekeza, akasema siwezi kutembea hii safari kama hakuna Mungu mbele, kama hakuna Mungu nyuma. Na yeye Mungu akasema atatembea na yeye. Na yeye mnataka tuombee William Samoei Ruto, Mungu awe mbele na awe nyuma, na awe mbele yetu wa Kenya na tena awe nyuma. Tuone mikono, William awe na Mungu mbele pamoja na nyuma, Mungu amsingire, kwa sababu Kenya, Your Excellency, Ken means the nest of God. Yeah, YA means God. Such that Kenya is actually, kwa Hebrew, is the nest of God. And God will never abandon us. God is with us. Let us have faith. Let us have confidence that God is going to take us to another level. Na niwaambie Wakisii, Your Excellency, in your presence, tulikuja na gavana huyu na gavana wa Nyamira pamoja na waheshimiwa wote wako hapa. Hatukusema ni kutoka Kenya Kwanza au Azimio, niliwaita wote nikawaambia tutembee pamoja kama ya jamii ya Omogusii, kwa sababu lengo yetu sasa ni kuongoza jamii, tuone maendeleo yetu kama jamii ya Omogusii inafika wapi. Na wewe ukatufungulia njia, ukasema waziri wako wa barabara tuende kule, ukamwagiza, tulienda pamoja na waheshimiwa governors, nikiwaongoza pamoja na waheshimiwa hawa wabunge wote. Ukasema tuende kwa maji, mambo ya Bunyunyu damu na mambo ya miradi ya maji, tukaenda kwa waziri wako wa maji nikiwa na gavana hapa pamoja na waheshimiwa wote wa Kisii pamoja na Nyamira. Tukaenda kwa Ministry of Health, vile ulitutuma katika mambo ya cancer center na mengine. Tukaenda kwa mambo ya housing kule kwa waziri wako pamoja na PSS. Nimewatuma kwa waziri wako wa stima, Mheshimiwa Chirchir. Kwa hivyo tunasema tutatembea pamoja. Kumuranche Abagusii kurukare. Mimi nilikuwa nawaambia historia ya Mkisii, Your Excellency, tangu sisi tupate uhuru wa Kenya. Mkisii hajawahi kuwa kwa baridi. Mkisii kila wakati anakaa katikati ya serikali. Obo ni mukusama limu. Telia maene. Mkisii anakaa katika serikali. Ndugu yangu huyu tunapendana Simba Arati, hata wakati anateresa anasema, wa ndugu yangu kuja karibu. Tulikuwa Eldoret, nikamwambia utafika na tutaendelea kuonyeshana njia pamoja na gavana wangu wa Nyamira, na najua ya kwamba tutashika barabara ile ambayo inafaa, na gavana wangu wa zamani yuko hapa, Mzee James Ongwae tunaheshimu, Mzee Charles Nyachae ambaye tunaheshimu yuko hapa, wazee wetu Matundura Haraka na wengine wako hapa. Tutakaa pamoja kuhakikisha ya kwamba jamii ya Omogusii tunakaa katika serikali yetu Katika ndani ya serikali na gakio baterere mbori momura mugusia gataba baterere mboriki bono rende igo tukonya baboterere yoka ntokorora ng'enchera ng'a yerochi ntobwate amaiso, ntobwate amato. Nyasaye natoete obong'aini, tutumie obong'aini boria erinde tobase serikali ya William Samoei Ruto. Kwa hayo mengi, tusimame tumkaribishe rais wa Jamhuri ya